Mama Samia ulikuwepo wakati tunafanya kazi chini ya uongozi wa Rais MAGUFULI, na mimi nilikuwa mojawapo ya watu ambao wanawasaidia. Tulikuwa wengi. Saa zingine huku mtandaoni inaonekana kama vile watu wananiuliza mie zaidi, utadhani kwenye utawala ule tulikuwaga mimi na MAGUFULI tu. Hapana, hapana, tulikuwa wengi. Kimsingi wanatakiwa wakuulize wewe Mama Samia, wanatakiwa wamuulize ndugu Majaliwa, hata Mpango wanatakiwa wamuulize kwa sababu alikuwa waziri wetu wa fedha, Labda waje mkane huko kwamba bwana, sisi na MAGUFULI kwa kweli tulikuwa hatuna uhusiano mzuri. Kwa sababu lesson hapo nitajua kumbe hata zamani hamkuwepo. Kwa kweli tulikuwa tu tumebaki kama tunavyosema wachache mno, ndio maana tunapokea labda wanaita malalamiko wale ambao wanahisi kuna malalamiko, lakini wote tulikuwepo. Kazi moja tulikuwa tunafanya kipindi kile ni kusikiliza umma, wananchi, kuwasikiliza. Na katika kuwasikiliza wananchi wanakuja na mambo mengi. Nitawaambia mambo mawili nilipata kujua, na moja lilijadiliwa kwenye kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Na haya maneno nataka mnielewe, siyasemi kufukua makaburi, hapana, ninasema kumtahadharisha Mama Samia. Nataka niyaseme ya maneno mkiwa mnatambua ya kwamba kwa imani yangu mimi, mtu akishatangulia mbele ya haki huwa tumemalizana, hatuna uhusiano tena. Unabaki tu uhusiano kwamba tuliwahi kufanya kazi pamoja, tuliwahi kuwa na uhusiano mzuri sana, lakini kwa kweli inakuwa imeisha. Mara kadhaa nitawatajia mbili. Mtu anakuja, kwa sababu nilikuwa nasikiliza watu pale Lumumba na Dodoma White House. Lumumba tulikuwa tunasikiliza watu masaa 24, Alhamisi kwenda Ijumaa. Alhamisi kwenda Ijumaa, masaa 24 tukiwa tumesimama. Yaani mimi nimesimama kutoka saa 8 mchana mpaka kesho saa 8 mchana. Watanzania waliokuwa wanakuja wao ni mashuhuda. Kikao cha Lumumba kilichokuwa na watu wengi, walikuwa watu 1500 na walikuwa wanaendelea hivyo kila Alhamisi. Dodoma ilikuwa siku ya Jumapili. Wanakuja pale tunawasikiliza, tunatatua kero kwa mtindo huo. Amekuja bwana mmoja akanitafuta kwenye simu, kwa sababu simu zangu zinapatikana hata sasa, wananipigia watu simu, zinapatikana. Bwana mmoja akasema, bwana wewe, samahani, nina jambo zito. Nauliza, jambo gani zito? Anasema nina jambo zito, kuna watu wanataka kuua rais. Nikashtuka, kuna watu wanataka kuua rais? Akasema ndio, na nimeona wewe unasikiliza watu, kwa hiyo nimeona nije nikwambie kwa dhamira moja, huyu bwana mimi nampenda, anafanya kazi nzuri, anafanya mambo mengi mazuri. Sasa nina uhakika ninachokisema hatapita, ataondoka kweli. Sasa mimi hupokea maneno mengi ya viongozi na kuyafanyia kazi kwa niaba yao kama ambavyo wangetaka wao kuyafanyia kazi, kisha yanaisha. Wale wananchi wanakwenda wanamshukuru Mungu na wakimpongeza kiongozi, kwa sababu mimi hufanya kwa niaba yenu MAGUFULI, Mama Samia. Hata leo nimefanya kazi kabla sijajiuzuru kwa niaba yako Mama Samia. Nikawaza sana kuhusu ile jambo na nafanyieje kazi. Baadaye nikasema, bwana wewe sikiliza, kwani huu ujumbe si unamhusu mtu? Na huyu mtu si yupo, mtafute. Kwa mimi nikamtafuta Rais MAGUFULI, nikamwambia mwenyekiti, mimi kwa mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, hujambo? Nikasema sijambo. Samahani, kwa mara nyingi huwa mimi napokea masuala yenu mengi ambayo wananchi wanayaleta na huwa tunayamaliza huko chini vizuri tu kama ambavyo mnatuelekeza. Lakini sasa nimepata moja limekuwa gumu kulimaliza, nikaona nikuletee wewe mwenyewe, linakuhusu moja kwa moja. Akasema jambo gani? Nikamwambia amekuja mtu amezungumza maneno kwa upole, kwa unyenyekevu, amesema utakufa. Sasa hilo mimi nimeshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona nikujulishe, najua unafanya kazi kubwa, pole, lakini nasema hili siwezi kulifanyia kazi yoyote, wewe ndio mhusika, nikwambie. Kwa huo ndio ujumbe wangu. Akapause kidogo, akasema pole pole, sisi binadamu, wewe unajua ni temporary. Hilo neno amelizungumza sana. Unajua sisi binadamu ni temporary.
Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kama tutafanikiwa kuendelea, Mungu imempendeza, tutaendelea kufanya kazi. Lakini kama ikatokea kama wanavyosema, basi tutakumbuka ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu mpaka pale Mungu itakapokuwa imempendeza. Na alisisitiza sana, na unatakiwa usiache kusali, mtangulize Mungu mbele, kwa sababu iko vita kubwa mbele yetu. Basi mimi nikamshukuru asante sana mwenyekiti, imeisha. Lakini leo nikasema huyu jamaa vipi? Mimi nimemwambia kitu serious namna hii, amechukulia kirahisi hivi. Mimi nimefikisha ujumbe. Haikupita nusu saa akapiga simu. Akasema, sasa sikiliza, ule ujumbe mpe msaidizi wangu fulani. Nikafanyia kazi, naomba story iishie hapa. Nawauliza, MAGUFULI alikufa hakufa? Alitangulia mbele ya haki. Haipo leo. Hiyo ya kwanza. Iko ya pili. Yuko bwana mmoja huyu bwana ni kama alikuwa dereva wa taxi hivi. Watu wanamtuma. Na hii story nikisema wale walikuwa wanamtuma watajua hii story ilijulikana na tunaijua. Akasema yeye anatumwaga na watu, kwa mimi sikuwahi kuona hawa watu. Sasa ni bahasha, wanampa bahasha, yeye ndio wa taxi, anaitoa bahasha, anapeleka saa zingine Mkuranga, anaitoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka sijui wapi, anatoa bahasha, anapeleka mtu huyu, bahasha imefungwa. Siku moja akapewa bahasha ile haikufungwa, nafikiri kwa sababu ya mazoea. Yule dogo sijui nisemeje, akashikwa na ile shauku ya kutaka kujua ni nini muda wote anafanya, akafungua. Hii ina sound kama movie, na ninasema kwa moyo mzito sana. Akafungua. Kufungua mle ndani akakuta majina yameandikwa na coding, yani zimechorwa kama alama alama ambazo kwa haraka haraka ukitizama hazi make sense, but kuna majina. Wametaja majina mengi, wametaja majina mengi, majina mengi, majina mengi. Kipindi kile walitaja wakuu wa chama, alitajwa MAGUFULI, alitajwa Mzee Mangula, mimi nimetajwa. And then wakati mwingine vikodi kodi kodi, yani hivyo. Nikamwambia tena yule bwana, nikamwambia tena ndugu MAGUFULI. Nikamwambia tena ndugu MAGUFULI, sasa kuna hichi kitu kimekuja. Akasema mwambie yule bwana. Nikamwambia yule bwana. Tukafanya kazi. Baada kuja kuonekana kama si kitu kilikuwa muhimu hivi na nini. Hasa kwa mfano mimi hapa, mimi sina shida. Mimi hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote. Yaani hakuna. Yaani kile kiwango ambacho mimi Mungu ananipigania, mimi nakaaga kimya tu, usijaribu utapata tabu, nakwambia ukweli wa roho. Lakini sio kila mtu labda amepata kibali, neema na rehema ya kupendelewa na Mungu kiwango mimi nimependelewa. Mimi huwezi kufanya kitu. Nenda kwa ibilisi mwenyewe. Ibilisi sio mganga wa kienyeji. Bwana vipi? Yaani ukitaja jina langu unaweza ukapigwa, kwa sababu ni hatari faya Mungu ambaye namtegemea, ambaye sisi Wakristo tunaamini anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Hii ni mambo ya Wakristo sasa ndio. So haya maneno mawili nimeyasema, na mtakumbuka kipindi kile si ni Mzee Mangula alipewaga sumu, mnakumbuka? Sasa hivi vitu vyote ni muunganiko. Mimi leo nikikaa nikitafakari nasema no, potelea pote niseme wana mtandao, makundi ya kihuni, hasa kwenye CCM ambako ndio watakuwa wanaingilia kule na huko serikalini, ni vitu vya uhalisia. Nachoomba Mama Samia awaweke pembeni hawa watu, hawana dhamira njema na yeye, na saizi wako naye kama wanamtumia tu, kwa sababu wana mtandao. Mama wewe uliza vyombo vyako, mimi wala usisikilize mimi kijana wako naonekana mkorofi mkorofi, uliza vyombo vyako. Eti wana mtandao walikuwa wana succession plan ilitengenezwa. Ile succession plan ilikuwa inahusu kina nani? Mbona watu wengine wako kwenye lineage, wako kwenye ule mnyororo wa kushika madaraka ya nchi kwa kujitengenezea wewe wenyewe kinyume na maelekezo na taratibu za chama, Uko nao Bennett. Yaani mama, huoni haya mambo? Huoni? Tuwekee kando hawa watu kama unatupenda Mama Samia na kama unakipenda Chama cha Mapinduzi.